Bishop wangu aliyoniletea 1997 ndiye alileta injili kule Lungalunga nilikuwa nakaa, na alipohubiri kwa crusade I was very touched until before the altar call I was down there. Amen. Then Mungu amenifanyia kibali kikubwa na mimi nikapokea vitu za mbinguni, nikapokea gifts. Sema amen. Na nilipozipokea zikanibadilisha, na hata wa leo wewe ningetaka upokee zikubadilishe. Amen. Nataka nimlete bishop wetu anene neno la Mungu. Anahubiri kule ng'ambo Amerika. Akikuja nililetea suti, unaona niko smart. So, ningetaka nimlete kwa madhabahu. Man of God, welcome. Welcome.
God bless you, man of God. Tunaweza kaa. Hapa kuna sweet spirit. There is a flow of the spirit in this place. Ninashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi na mke wake na kanisa vile mlikuja kulia na mimi. Mtumishi alivuruga huko kwetu mpaka watu wanataka kukuja kanisani waone anahubiriki wapi. Where is this man of God? They want to go to his place and listen to this again and again. Wachawi walitikisika, walevi na kila kitu. Mazishi iligeuzwa ibada. Walikuja kulia na mimi, nikajaribu kulia, nikaona watoto ni wengi, ikashindikana, nikapewa nguvu mpya. So we want to appreciate you, man of God and woman of God, for all that. Last week nilikuwa kwa Bishop Kimanzi na sipendagi sana kukuja kwa Bishop Kimanzi na Reverend Mutiso na Reverend Kitavi, maana this is a mature assembly. Hiyo ni kumaanisha I know mnapokea neno kamili, mnapokea injili ambayo inaweza kupeleka mtu mbinguni, inaweza kugeuza mtu akaanza kutembea na Yesu. Because I trust the man of God. I trust the woman of God. Let's appreciate them one more time. Saa ingine na wananitumanga Kibra, Githurai, lakini leo nikasema this visit lazima nikuje to a mature assembly, msinisahau. Praise the name of the Lord. Nice to see you guys. Leo nataka tuongee. Amen. Usishtuke ma Amerika nini, hiyo si kitu kubwa. Amerika ni jina, hata hapa ni jina. Utaanza kuendesha gari kubwa, gari ndogo, baiskeli, matatu, mpaka kwa ndege, mpaka popote. We are going places. Rapture ni watu wa kuruka. Rapture ni watu wa kuruka. Yes. And I want you to listen to me. Kabla sijaongea na sisi, because ninafurahi sana kuongea na mature people, brother, amen. Maana wanashika haraka.
Yale mambo basic ya 2 plus 2, maneno ya neno linasema kama watoto wachanga, you desire the spiritual milk, which is the word of God, so that you therein grow. But now you're grown-ups. Give yourself a hand clap in the house. Nataka kuongea kitu ambacho kiko katika moyo wangu, na hiki kitu nataka kikubadilishe. Siongei na kila mtu, naongea na wewe. Sema amen. Na kabla sijaleta ujumbe wa leo, nataka niweke teknoloji ya kusikiliza neno la Mungu. Maana unaweza kuhubiriwa, ninaendaga YouTube, naona vile mtumishi wa Bwana anatamba, anasindikisha na karuibo inaingiana mzuri, lakini unaweza kuwa kama kibuyu kilichotoboka, tunaweka maji, maji inapita suluhu bin suluhu. Tunataka kujifundisha jinsi ya kulisikiliza neno la Bwana. Amen. Ndio tu ujumbe unakuja 2 minutes. Tunatoa sadaka ingine, tunaenda nyumbani. Tuliambiwa sadaka ni mbili. Ya kwanza ni ya kuonana na malaika, sema amen. Ama hiyo iliondoka? Iliondoka. Mimi nilikuwa hapa na nikashika. Ya pili ni ya kuvunja madhabahu. Yes. The first gift is for the presence of the Lord. The second is to covenant, break the covenant of hell and establish the covenant of heaven. Na asikiaye asikie, lakini tutakuja hapo. Sema technology ya kusikiliza ujumbe wa mbingu. Amen. Destination si mahali. Umeanza. Destination si mahali. Destiny si mahali. Narudia. Destination is not a particular place. Destiny si mahali utakwenda ufike. Unanisikiliza? Destination or destiny is a different way of seeing things. Destination is a change of mind to start seeing things differently according to the knowledge, the new information you have received. Tunatoanga watu kule Kibwezi, tumutu hatujui kitu, tunatupea information, uto tumutu tunakuwa daktari. Destination is not a place. It's a different way of thinking and lining yourself up with the information you receive. Unaweza kwenda Amerika ukakuwa yule yule, ukaenda Europa ukakuwa yule yule. Kuna watu walienda Amerika, niliwakuta huko, hawajabadilika, ni vile walikuwa huku Londokwe. Ile ilibadilika ni usemi. Destination ni a different way of seeing things. And that is why the Bible says, be ye transformed by the renewal of your mind. Destiny is a renewed mind. Destiny is a renewed mind. Kama hujabadilishwa akili na ile information unapokea, uko pale pale. Kuna watu hapa leo wameketi pale walipo, lakini wameenda mbali tayari. Mathayo 13 mstari wa 15 inasema nini? Hii ni technology tu. Inasema hawa watu wana macho na hawaoni. Kuna watu wana macho na hawaoni. Kuna watu wana masikio na hawasikii. Kuna watu ambao hawana roho ya kuelewa.
Sema amen. Kama wangesikia, sema amen. Kama wangeelewa na roho zao, sema amen. Wangebadilika, they would have been converted, na wangekuja kwangu niwaponye. Come on, come on people. Yaani usipoona, usiposikia, usipoelewa na roho yako, hauwezi kubadilika. Maana wote waliobadilika wanaenda kwa Mungu na anawaponya. Praise the Lord. Tuko hapa. Kuona ni nini kiroho? Praise the Lord. Kuona ni ile picha inaletwa na neno la Mungu kwa imani. Faith comes by and hearing by. Two things happen when you hear the word of God. Unaona picha fulani. Somebody say imagination. Talk to me, imagination. Can we shout imagination? Yani imagination Kiswahili mtu wa Mungu ni kuona kitu kwa akili. Kuona kitu ndani ya kichwa yako. Kuona kitu ndani ya kichwa yako. Talk to me. Kuona kitu ndani ya kichwa yako. Na hiyo kitu naona ndani ya kichwa yako imetokana na neno la Mungu. Neno la Mungu linataka likuje kwa kichwa yako ikuzalie picha. Na kama hauwezi kutoa picha kwa neno la Mungu, wewe ni kipofu wa kiroho. Sema picha. Mtumishi amesema Ibrahimu akaambiwa simama mahali. Simama mahali. Simama mahali. Na kualika leo usimame mahali. Na utasimama mahali, maana Mungu amekuambia kwa neno lake, simama mahali. Na Joshua akaambiwa popote utapokanyaga, simama mahali kwa neno la Mungu. Ona. Ona kitu. Amen. Amen.
Ona ukiwa na gambane yako.
Ona. Ona kitu. Kama huoni, huwezi kusikia na uzaliwe kutafakari. Let me talk to you. Sema mawazo. Sema mawazo. Iko namna hii. Ukisikia neno la Mungu, sema amen. Unaona kitu kwa hiyo neno. Unaona kitu kwa hiyo neno. Hauoni kiulimwengu. Because the righteous shall live by faith and not by sight. Kama wewe ni mtu unaenda na yaliyomo, nataka ukombolewe na yaliyomo. Nataka ukombolewe na ukweli wa mambo. Yaliyomo na ukweli wa mambo ni uongo mbinguni. Ehe. Ukombolewe leo. Because you're not normal. The righteous shall not live by sight. Kamutu kanaambiwa enda ukaolewe, next year kuna harusi. Kanauliza Bwana atatoka wapi? Ibrahimu anajibu mtoto yake, Mungu atajitafutia. Ona kitu toka kwa ukawaida. Itakuwaje na mimi sijui mwanamme? Itakuwaje? Yaliyomo ukombolewe. Usipokombolewa siwezi kukuhubiria, maana utakuwa kibuyu kinavuja. You be a leaking container. Nitakuwa namna gani? Malaika unaniambia nizae, kwenu ni.
Lazima una ufunuo. Wewe hujui mabikira wazaagi na sijui mwanaume akaambiwa toka kwa ukawaida. The righteous don't live like that. The righteous don't live like that. Wacha nikuje upande. Kakaambiwa toka kwa ukawaida. Kule mbinguni kuna hesabu. Huku chini hesabu yenu ni bikira plus a husband equals to a child. Mambo yaliyomo. Na kuna watu wanahesabu hiyo katika kichwa yao. Lazima utoe. Kakaambiwa mbinguni bikira minus a husband plus the Holy Spirit equals a child. Unanielewa? Unanielewa? Unaelewa? Usiulize Mungu itakuwa namna gani. Omba na utapewa. Usijali utapewa namna gani. Wachia Mungu. Wachia Mungu. Itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani? Mbona hujanijibu? Itakuwa namna gani? Kuna mzee alilewagwa sana na bibi alikuwa kwa church. Nilipeana hiyo mfano. Bibi akachoka na hii karubu ya kila siku nyumbani, akapika ugali kwa jina la Yesu. Maji kawekwa ichemke, ni damu ya Yesu. Unga ni mwili wa Yesu. Akakorogewa ugali, akakorogewa. Alipokuja break akule arudi kwa baa, alionja akaonja, akarudi kwa baa. Aliposema nifungulie, akasikia sauti, okoka ama ukufe. Machozi na makamasi kwa baa. Akatoka peke yake akaenda kuokoka. There is power if you see what I'm talking about. There is power if you see what I'm talking about, because there is something you have been given. Kuna kitu tumepewa. Wacha kuwa mtu ya kawaida. Tumepewa imani, na neno linasema, and this is that what overcomes the world. Hii ndio inashinda ulimwengu. Maji inaweza kuwa divai bila mizabibu. Jiwe inaweza kutoa maji. We live like that. Mi naishingi hivyo, mi naishingi hivyo. Siendagi kwa sababu mambo imeshikana, naendaga kwa sababu imani imeshika Mungu, ikashika Roho Mtakatifu na akanisukuma. When I hear something, I don't question, I go. And as I go, doors open. Usingoje milango ifunguke. Itafunguka namna gani na hujafika? God does not waste his time. Fika pale uone kama mlango hautafunguka. Neno linasema bisha mlango. Utapisha bila kufika pale. Lazima ufike mahali ukute hakuna njia ingine, na useme Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, hauwezi kuniaibisha. Mungu wangu, te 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 pa. Pigia Yesu makofi. Usipoishi namna hiyo, utakaa vile ulivyo. Yes, unaelewa? Hapana nyanyazwa na vitu tudogo. Usinyanyazwe. Tuna kitu, tuna kitu. Amen. Kwa hivyo nataka kukuhubiria kuona. Ukisoma maandiko ona kitu. Ukisoma maandiko ona kitu. Ngoja nikwambie sasa, kuona namna hiyo. Unaona nini saa hii? Unaona nini? Usiniulize namna gani. Ile kitu ututu mtu lazima, unajua nyinyi babu aongeagi vizuri. Baba yenu atawabembeleza. Babu aongeagi vizuri. Ututu mtu. Sikia, usiniulize naona nini. How many people have a dream? Kuna kitu.
Hello, hebu wave kama mjinga. Kuna kitu saa 9. Kuna kitu saa 9 usiku mama. Kuna kitu umepandwa na Mungu, haijapandwa kwa mchungaji, maana ni ya inakukeraga na itakukera maisha yote mpaka ikue. Na ukikaa nayo saa 9 usiku tunasikia kuna kitu. No, I can do better than this. Ushasikia no, mimi sio hivyo. Ushaona kwa mtu kanatembea na maringo na hakana kitu, na akajui ni kwa nini. Kuna kitu kubwa ndani yake akajui. Halo? Hiyo siongei na kila mtu. Kila mtu amepewa dream. Yangu nimepewa, si yako. Unaweza kufaidika na dream ya mchungaji akitumika kwa dream yake, lakini dream yake inakera hiyo yako zaidi. Unakuja tukukere, ukienda kukaa unapewa ugali, hata hutaki ugali, maana kuna kitu kinakusukuma. Unawezaje kula tu kama mjinga hapa na hujakuwa? Hiyo kitu nataka ikuamke, hiyo kitu nataka ikuamke, hiyo kitu nataka ikuamke, hiyo kitu ikuamke. Ngoja nikwambie kwa nini haijakuamkaga. Maana unaizima. Unaizima kwa nini? Mungu anakupatia kitu kikubwa kuliko uwezo wako saa yote. Niongee tena. Ile kitu umepewa kutekeleza huwa ni kubwa kuliko uwezo wako. Nishakwambia nitakuwa na Wambua Airways. Kaa hapa. Wambua Airways. Ninachoka kuendeshwa na watu. Nataka kuandika huyu jamaa awe pilot. Ona kitu. Ona kitu. Usiniulize itakuwa namna gani, una pesa ngapi. Mbingu haitendi namna hiyo. Mewa na kitu. Mungu anakupatia dream kubwa kuliko uwezo wako na anakujibu kwa maandiko. Anasema, I gave you something greater and bigger than what you can handle, because it is not by power, not by might, but by my spirit. Na malaika akaambia Mary, usijali, when the Holy Spirit comes upon you, what is not possible with men, it shall be possible with God. Mnaimbaga makorasi ya bure hapa, mnachosha mchungaji, anaenda kiroho peke yake. Ameimba nini? Ile Mungu anafanya hakuna mwanadamu anafanya. Na unaenda nyumbani unazima hiyo dream, maana imekusumbua, haujui itakuwa namna gani. Inua mkono wako na ujitabirie, ndoto yangu itakuwa si kwa uwezo wangu, si kwa pesa zangu, si kwa jamii zangu, lakini kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Unaona, mchungaji anasema Ibrahimu akaambiwa simama mahali, na mimi nakwambia simama kwa ndoto yako, simama kwa ndoto yako. Umeona sasa? That's how to see. Ukisoma maandiko unaona, na ukisoma maandiko lazima ikuzalie mawazo. Kwa hivyo kuona kiroho ni kuona picha ndani ya akili yako imepandwa na neno la Mungu. Sema amen. Na hiyo picha iko mbali, hiyo picha iko mbali na mahali uko. Somebody say where I am and where the picture is. Where I am and where the picture is. It will take the Holy Spirit. Sasa mawazo ni kutembea katika ulimwengu wa kiroho.
When you are thinking, you are walking. Hallelujah. Kuwaza ni kutembea. Kuona picha kwa akili ni kuona. Amen. Roho, a heart that understands. Amen. A heart that understands inasema, silver and gold have I none, but I'm not worried. But I'm not worried. Kile ambacho sina itamchukua Mungu, namwachia Mungu. Ninaamini aliyepanda hii ndani yangu atakuja kuitimiza. Unaelewa hivyo? Wacha tuhubiri na yetu. Hello? Yule amepanda hii dream ndani yangu atakuja, atahakikisha. Because the Bible says God will make all things good in their time. Ambao tuko frustrated tuolewe. Yule ambaye yuko kwa department ya welfare, chukua kitabu, tutaolewa kama popcorns. Naona harusi, naona harusi, naona harusi, naona harusi. Na nikiona harusi hapa, maana zitakuwa nyingi, ninaanza kutembea kutafuta ma master of ceremony, ma MCs, manini, because when you see, you walk towards it. Ukiona kitu, enda mahali iko. Prepare kila thought, kila emotion, kila kitu. Unaamka hiyo ndoto, unaomba hiyo ndoto, unafunga hiyo ndoto, unakiri hiyo ndoto, unasema ni mimi na Mungu wangu. So start walking in the Spirit. Walking in the Spirit is the thinking of the Word of God in your mind. Tuko pamoja? So that your heart may understand. Hallelujah. Then you go to God because you're converted. You're convinced. Are you convinced? Somebody shout, I'm convinced. Come on, come on, wave at me. Sema ninatoka kwa ukweli wa mambo, naingia kwa imani ya Mungu. Sema tena, nimetoka saa hii kutoka hali vile ilivyo, ninaingia kwa hali ya imani kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama umepokea, shout amen. Shout amen. That's how to listen to the word of God. Tutaenda, hiyo ni introduction. Tutaenda sasa kwa Injili. First Samuel, enda ukajisomee chapter 28, 29 and 30. Ujumbe utatoka Samueli wa kwanza sura ya 30, lakini story inaanza 28, 29 pale. Amen. Amen. Niambie, I can hear you. Say that again, I can hear you. Yeah, ninakusikia. Maana you must hear with the hearing. Hear with the hearing. Huyu mtu anaitwa Daudi, mtiwa mafuta wa Mungu, akatiwa mafuta awe mfalme. Ni kama hiyo dream yako. Wewe ni mtiwa mafuta wa Mungu kwa hiyo space yako. Sema amen. Neno linasema kwamba kila mtu ametunukiwa kiwango fulani cha imani, na hicho kiwango, yani hiyo space, hiyo ofisi yako, stay in the office of your calling, maana itafaidi kanisa. Ukifanyishia kazi hiyo space yako. Sasa wewe kama Daudi ni mtiwa mafuta wa Mungu. Alikuwa yeye ni mtu wa kuchunga kondoo tu, alikuwa hajahesabiwa kwa jamii yake. Hata wakati Samueli anakwenda kwa Jese akitumwa na Mungu kumtia mafuta atakayekuwa mfalme badala ya Sauli,
Hesabu. Niko hapa kukuambia, Mungu akikuhesabu, hata jamii isipokuhesabu, hata marafiki wasipokuhesabu, kama watu hawakuhesabu kwa hiyo namba ya watu, Mungu akikuhesabu, hiyo inakuwa kwisha maneno. Inua mkono useme, Mungu wangu amenihesabu ili nitekeleze hii dream yangu. Kwa hivyo usingoje support, usingoje support, usingoje watu wakusifu, usingoje watu wakwenda na wewe. Kuna wakati watu watakusupport, kuna wakati watu watakuombea, kuna wakati watu watakutenga na kukusema. Vurugu ziko nyingi. Many are the afflictions of a righteous man, but God, but God, but God, but God. Niko hapa nikuambie, wewe ni mti wa mafuta wa Mungu. Usijali yale unayoyapitia, maana Mungu anajua unayoyapitia. Haitoi mafuta, haitoi uteua. Unayoyapitia haiwezi kuguza mafuta uliopakwa utekeleze sehemu yako katika ufalme wa mbingu.
But God.
Haleluya! Kalitengwa, kakatiwa mafuta. Inua mkono useme, mafuta yana vurugu sana. Ukitaka kuona mti wa mafuta wa Mungu, hata akiwa kwa jamii mambo haikuangi sawa, maana anabeba ufalme ambao ni tofauti na huo ufalme mwingine. Lazima kiumane pale, kikiumana usijali ni kwa nini. Rebeka alikuwa na watoto wawili katika tumbo yake, wakazozana sana. Akauliza Mungu, ni kwani nimebeba magunia ya mahindi hapa? Akaambiwa hapana, umebeba falme mbili ambazo ni tofauti, zinazozana. Unaweza kuwa katika mahali ambapo ufalme unaubeba ni tofauti na huu mwingine. Kwa hivyo usijali mzozo, ni kawaida. Kama umesikia, say I got you. Ongea kizungu kidogo, I got you. Unaitamuka hivyo, sema I got you. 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 Yaani nimekushika, I got you. Kwa hivyo mkienda hapo pale mafala wakiongea na nyinyi ndio wajue nyinyi ni kanisa international. Unamwambia kidogo, I got you. Anakuambia umesema nini? Yeah, I mean I got you. I got you, man. Praise the Lord. Pigia Yesu makofi. Mizozo ni kawaida. Ngoja nikuambie kitu. Peter akakuja akamwambia Yesu, wewe unajua unaongeanga kama Mutiso. Tumetoa masadaka, tumewacha, tunaimba makwaya. Kwa hii mradi iko nini yetu? Hii mambo kurukia Yesu. Turn around. Hey, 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 Yesu. Peter akamwambia, kuna nini yetu hapa? Umefanya tuache mabibi, watoto na kufuata kama mjinga kila siku. Hapa iko nini? Hebu tugawane. Tukienda mahali sifa zote ni zako. Mwana wa Daudi. Peter anakaa kama sanamu. Iko nini kwangu hapa? Kaambiwa umeuliza vizuri. Wacha nikwambie. Kwa hiyo ulimwengu yule atawacha chochote kwa jina langu. Uko na mimi? Yule atawacha chochote kwa jina langu atalipwa mara 100. Kukaa tu hapo. Ngoja. Hata kule Boston naambianga watu, Ukisikia maana wanafanya shift ya usiku, ninawaambia kanisani kuna vitu vitatu vinaalikwa. Sema attendance. Do not neglect the gathering together of brethren. Sema attendance. Talk to me, sema attendance. Ya pili, inua mkono. Kwa bidii, kama unataka pesa mingi usifanye hivi. Inua mkono juu. Hii ni kufanya biashara na Mungu. Mungu anasema nijaribu kwa hii njia. Fanya hivi. Sema Mungu, niko hapa, nitakujaribu mimi na wewe, nitakujaribu mpaka unijazie nikose mahali pa kuweka, maana wewe si mwongo na wewe huwezi kudanganya. Fanya hivi tena, fanya hivi tena, usiogope, fanya hivi tena. And I pronounce millionaires, I pronounce billionaires, I pronounce financial breakthrough in the mighty name of Jesus, according to the word of God. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, kanisani, sema participation. Lazima ufanye kitu. Ndugu, simama. Naona huyu ndugu, he is armed and dangerous. Shetani anamzungumza sana. Unajua kuzimu anasema that guy is armed and dangerous. Kwa hivyo mapepo yote imetumwa asiwahi fanya kazi kanisani because he's a sharpshooter like Kagogo. Kaliitwa nani? Ni akosi pu, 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 pu. Huyo ni sharpshooter. Inua mkono, sema Satan fears me. I am armed and dangerous to the kingdom of darkness. Kwa hivyo usikae pale. Waswahili wanasema nini? Siku ya kwanza mgeni, ya pili shika jembe twende shambani. Siku ya kwanza mgeni, ya pili shika jembe, na jembe yako ni kipawa chako. Una gift ya kufagia fagia, una gift ya prophesy prophesy, una gift ya kuimba imba. Wacha kuwa mgeni katika nyumba ya Baba, wacha kuwa mgeni katika nyumba ya Baba. Inuka, everybody stand up. Wacha kuwa mgeni katika nyumba ya Baba, wacha kuwa mgeni. Inua mkono, tikisa, sema niko hapa na nimekuja kazi, niko kazini. Ikate sikuwe hapa te. Unajua kuna tumutu kanisani, kazi yao ni kusema mbona hawafanyagi hivi, mbona hawafanyagi hivi. Kule Boston tunaambia watu kama umeona, it's because God has trusted you to do it. Fix it. If you see it, fix it. If you see it, fix it. Talk to me, say, if you see it, fix it. Or shut up. Geukia mwenzako mwambie, ukiona makosa kanisani, rekebisha ama unyamaze. If you see it, fix it or shut it up. You know, when we say shut it up, it means
If you see it, shut up.
Pigia Yesu makofi. Tunaelewa? Tunaelewa? So Yesu akamwambia yule anafanya hayo mambo matatu, kwa hiyo ulimwengu atalipwa mara 100. Lakini hakukwamia hapo, akaambiwa na kazi ya Mungu ina mateso, tribulation, tribulation, persecution. Hapa si mahali pa raha, tuko katika vita vya kiroho na tuna maadui. Neno linasema tutamkanyaga Kichwa ngele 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 ngele, lakini usicheke sana, atakuuma kisigino. Nataka nikwambie hii kazi si ya coward,
Si ya waoga.
si ya waoga. Kuna unaweza hata saa hii, najua mnahubiriwa vibaya na wa Nigeria na wa Amerika na wa Ghana. Kuna dilute gospel imetoka America ikaenda West na sasa inakuja East. Miracle, miracle, receive, miracle, miracle, receive. Na unaenda nyumbani unakuta kimeumana, unauliza nilipokea nini? Ni kwa sababu maisha iko namna hii. Hata saa hii kuna mambo yako inaendelea mzuri sana mama. Wacha kututangazia. Ni wewe ulikuwa unatangaza ama ni wewe? Hata wewe ni mtu.
Amen.
Kuna mambo inaenda, lakini kuna kamwiba kana na uwezi kutuambia. Ufalme iko namna hiyo.
That is the kingdom.
Paulo aliambiwa, nimekupa mafunuo mingi, mafunuo, mafunuo, nimekupatia mafunuo. Hata ulienda mbinguni ukasikia maneno Mungu akiambia na ukaambiwa usituambie. Lakini kuna kamwiba siondoi. Alikuwa anaweza kufufua Eutychus, alikuwa anaitwa Eutychus, fufuka kwa jina la Yesu. Lakini akienda kumshika mkono, alikuwa anatembeanga hivi Paulo. Paulo alikuwa kripo. Paulo alikuwa kripo. Unaniangalia namna gani? Mwenye kuandika Biblia alikuwa kripo. Ndio naona akiandikia Wagalatia akisema mlinipokea kama malaika, hata ule ulemavu wa mwili hamkunidharau kwa sababu yake. Imagine unaandika Biblia Warumi, Wakorintho,
Akolika.
on your way to heaven. Iko namna hiyo. Kwa hivyo usirudi nyuma ukiona leo ni 100 fold, tomorrow out. 100, tunatembeanga hivi. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Ukamwiba kakikuja hatuko, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Bado tuko, hatukome, maana hiyo ni ufalme.
Amen.
Haleluya. Ile ya tatu waliahidiwa, na hiyo usikose, ni uzima wa milele. Pigia Yesu makofi. Ni uzima wa milele. Ukifuata Yesu a hundredfold, lakini lazima uwache kabla ya kupokea. Wacha ya dunia, pokea ya mbingu a hundredfold, expect to mwiba na ufalme wa milele. Amen. Mti wa mafuta wa Mungu Daudi. Mti wa mafuta wa Mungu Daudi akawa na pingamizi. Sauli akakosa kukubali kwamba huyu ni mtiwa mafuta wa Mungu. Wacha nikwambie, kuna mahali ulitoka kwa kina nini, Reverend Mutiso, hebu kuna mahali ulizaliwa, watu wakakuzoea, watu wakakosa kutambua wewe ni nani ndani ya Kristo. Wanaona tu kale kasista, kale kadada. Hata Yesu mwenyewe kwao hawakukumkubali. Hiyo isikuzime. Na kukawa na pingamizi katika Sauli. Ngoja nikwambie, na niko hapa, and that is why I want you to listen to the man of God. Kuna watu wana anointing ya jana. Jihadhari kutabiriwa na watu ambao wana anointing ya jana, ambao kizungu inasema expired. Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu, lakini alikuwa bado ni mfalme. There are Who are like Eli, they can even cause Anna to be pregnant, lakini hawana Mungu. Maana taa ionyeshayo utukufu wa Mungu ilikuwa imezima kwa hekalu na hakujua. Lakini ile seat, kile kiti cha utawala, kile kiti cha utawala kinaweza kufanya kazi na sio huyo mtu. Ni kiti, si yeye. Neno linasema, Yesu akawaambia, wasikilizeni hawa Mafarisayo, fanya vile wanawaambia, maana wanakaa kwa kiti ya Musa, lakini wao wenyewe usifanye vile wanafanya. Lazima utoe mtu na kiti kuwe na tofauti, maana hawa watu wako kwa kiti na hawaoni kama Eli wanaweza kuanza kupinga anointing yako. Kakutana na hawa. Daudi akaanza kuwindwa na Sauli auawe. Praise the Lord. Sema pingamizi ndani ya ufalme. Chunga pingamizi ndani ya ufalme. Inaitwa kwa vita friendly fire. Beware of friendly fire, ambao Myahudi anataka kuua Myahudi kwa sababu ana jealous, haka kamutu kanaendelea na tunakataa. Unasikia Wakamba? Haka kamutu kanabarikiwa na tunakataa. Wewe na nani? Huh? What God is lifting up. Hata ukikataa wewe ni nani? Kataa. Utakataa hapo ukae umekataa mpaka ujikatae. Amen. Lakini neno linasema be as wise as a serpent, as harmless as a dove. Uko na mimi. Daudi akaamua instead of kuendelea kupingana na ndugu yangu, nitaenda kujificha kwa Wafilisti. Amen. Akaenda kwa mfalme ni Akishi, akapewa mahali akae. Sema, the favor of God in the middle of my battles will follow me and make a place. Give Jesus a hand clap. Yes, ndio neno linasema atakuandalia meza hata mbele ya watesi wako. Mungu hatakuacha ndani ya vita vikali, atahakikisha amekuandalia favor ya mahali pa kukaa mpaka tufani ikwishe. Mfalme adui wa Israeli akampatia city. Somebody say city. Kuna ukienda Mombasa si unapika Mtito Andei? Hapo Mtito Andei si kuna kahoteli na umechoka na safari, unaweza pata chai na mandazi. Mungu atahakikisha chai na mandazi katika Ziklag. Kamuji kwenye eneo ya adui utapewa pale upumzike mpaka vita viishe, wewe na jamii yako na watu wako, na atakupatia watu 600 ya kukusupport ukiwa ukimbizi kwa ukimbizi. Kuna saa watu wa Mungu wanakuwa refugee, na niko hapa na tumutu tumekuwa refugee. Umekataliwa na kuwindwa na wale watu walitakiwa kukupenda na kukusupport, wamekufuruga mpaka ukakimbilia mahali pengine, lakini Mungu ako na wewe pale. Uko katika stopover inaitwa Ziklag. Ukiwa Ziklag, shukuru Mungu, wacha kusema saa yote kunung'unika na huyu Sauli na huyu Sauli. Wachana na Sauli, kaa Ziklag na bibi zako, kula ugali, tulia, ngoja wakati wa Mungu na furaha. Ninaongea na wakimbizi.
Mmenishika? Akiwa pale alikuwa anajificha. Alikuwa anajificha, anaenda anaua Waamaleki, Waamori, anawaua wote kabisa mpaka anahakikisha hakuna kamoja kanabaki. Akirudi na wale watu wake 600 wanakuja kuulizwa na mfalme, mlikuwa wapi? Tulienda kwa miji ya Yuda tumewamaliza. Kumbe hakuenda kwa miji ya Yuda kuwamaliza, alienda kwa maadui. Maana hata katika mahali pa ukimbizi, endelea na vita dhidi yako na adui, si dhidi yako na ndugu anayekuchukia. Never fight a brother, never fight a sister, never fight a brother, never fight a sister, never, never. Hata kama anataka kukuua, usiwahi inua silaha upige ndugu. Maana Daudi angechukua watu apigane na Sauli, lakini hakufanya hivyo. Alisema huyu mtu amepofuka kwa sasa, lakini ni ndugu yangu. Touch not the anointed of the Lord. Touch not a sister. Kuna tu sister twingine tujinga, tu ndugu twingine tujinga, tumepagawa kiasi. Wachana nao, wachia Mungu. Usiwahi pigana na ufalme. Pigia Yesu makofi. So alikuwa anafagia wote wasikuje kuambia mfalme, huyu mtu umempatia mahali pa kukaa na anatumaliza akiwa na sisi. Hakikisha unafyeka maadui, lakini be wise. Be a friend to your current environment. Wananisikia? Mahali pa mafichoni usivuruge mambo. Zepe, zepe. Ukingoja wakati wa Mungu, kuna wakati unaona mambo na maana unajua nikiguza hii nitaamsha uadui. Wacha nikae kwa usalama nikingoja Bwana. Are you with me? Are you with me? Are you being blessed? Haya. Siku moja mfalme akataka kwenda kwa vita na Israeli. Alipokuwa majeshi wake wakamwambia, aka kamutu, unataka twende kupigana na Israeli tukiwa na yeye? Na huyu ndio mtu alimuimba Sauli ameua 1,000 na kameua 10,000. Tukiwa na yeye huko, si anaweza kutugeuka akatumaliza? Mfalme alitaka kwenda na Daudi, lakini majeshi wakamwambia huyu mtu haaminiki. Akaambiwa wacha arudi kwa ile mji umempea, twende vitani. Akarudi kwa boma yake inaitwa Ziklag. Unanishika pale, twende na story. Aliporudi pale akakuta wakati alikuwa mawindoni na vitani akimaliza maadui. Praise the Lord. Somebody say, now victory. Talk to me, say, now victory is not an indication that the battle is over. Unanishika? Alipofika, sasa tuko chapter 30. Alipofika, niko na time hapa, usijali, ndio nakimbia namna hiyo. Alipofika Ziklag, inua mkono, sema mahali pangu pa usalama na utulivu wakati ninangoja my dream. Ziklag is not my destiny, but it is a stopover. Kuna mtu hapa, kuna stopover. Saa hii kuna job nzuri inalipa rent, inasomesha watoto mpaka wanakula wanasema ta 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 ta, hata wanahubiri. Sema my Ziklag. Kuna watu hapa ambao hawajafika lakini wako sawa. Hebu nikuulize, ushashiba kiwango cha unalipa rent, Chakula iko, fees watoto iko, lakini ndani yako unasikia, no, I can do better. Inua mkono, sema I can do better. Talk to me, sema I can do better. Sema I can do better. Sijaridhika na hali yangu ya sasa isipokuwa namuona Mungu. Pigia Yesu makofi. Aliporudi hapo akakuta Waamaleki wamevamia hiyo mji yake, wakachoma, wakachukua bibi, wachukua watoto, wakachukua kila kitu. Walipokuwa wanarudi nyumbani wakakuta smoke. Sijui kama usharudi nyumbani ukakuta smoke. Hao watu wanaishi ulimwengu. Ushafika mahali sasa, baada ya kazi unaenda unafikiri ni ile chai na mkate, ukakuta smoke. Walipokuta smoke, watu 600 na Daudi, kitu ya kwanza neno linasema wakalia mpaka machozi yakaisha. It is okay to cry. Jesus wept. It's human to cry. Kama umepatwa na mambo kama mimi nilifiwa na dada yangu, it's okay to cry. Amen. Lakini walipolia mpaka machozi yakaisha, wakagundua kwamba machozi sio jawabu. Machozi sio jawabu. Machozi sio jawabu. Na katika kule kulia wakamgeukia Daudi, wakamwambia, wewe ndio ulisababisha, kama tungekuwa hapa tungejipigania. Wewe ndio ulitupeleka kanisani, saa yote kwaya, saa yote maombi, saa yote kufunga. Tumerudi nyumbani baada ya kulinda miji yetu, tunakuta Waamaleki. You are to blame. You are to blame. Say after the crying, talk to me, say baada ya kulia kitu inafuatanga ni nani is to blame. So after crying, people will blame you. And both of them are useless. Kulia ni useless, na kucomplain ni useless, na kublamiwa na watu ni kawaida. Umeona ndugu, bibi atakublame hata mahali unasema Mungu, hii unaita kitu chema kweli? Ati whoever begets a wife begets a good thing and finds favor with God. Really, Mungu? Ai! Blame, amekublame ta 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 ta. You remember? High five. Praise the Lord. Nataka kukuambia utafanya nini ikifika namna hiyo. Ikifika namna hiyo, ikifika namna hiyo, Daudi akajitenga na wale wanung'unikao, akajitenga na hao, akajitenga na blame, akawacha kulia, akaenda kuji encourage himself in the Lord. Nataka nikuambie, baada ya kulia na baada ya watu kukublame, jitenge, jitenge mahali pako pasiri na umwambie Mungu, nitie nguvu mpya. Na kukwambia pale, akaenda akachukua nabii wa Mungu, kamwambia nabii, kimeumana, hebu chukua iPhone, inua, maana wewe ndiye mtiwa mafuta wa Mungu. Nataka nikwambie, usiishi maisha bila mtumwa wa Mungu. Usiishi maisha bila mtumwa wa Mungu. Usiishi maisha bila mtume. Akamwambia, chukua iPhone, angalia, nipe Mungu. Hello? After crying, sema cry. Be blamed. Separate yourself. Encourage yourself in the Lord. Number 4, Kwaya. Nifanye nini Mungu? Nifanye nini Mungu? Kwa hii kimeumana, nifanye nini? Niwafuate, nisiwafuate? Mungu akasema wafuate, nitakuwa na wewe na utarestore chochote. I'm here to pronounce to somebody, whatever the cankerworms have eaten and stolen and burned out of your life, you are supposed to pursue. Don't just sit there and cry. Don't just sit there and get the blame. Don't just sit there. Encourage yourself in the Lord and inquire from the Lord. Thus says the Lord, I have a message for you. Inuka, fuata. Inuka, fuata ndoto yako. Inuka, fuata ndoto yako. Sema amen. Ya pili, sifikagi namba tatu. Ya pili, akachukua wale wana complain na wale wana blame, akawageuza, instead of kumpiga mawe wakakuwa jeshi lake. Geuza maadui. Ukishasikia kutoka kwa Mungu, chukua dada umwambie, shida mimi na wewe ni gani? Hata tukipigana, hata ukinipiga mawe, bibi wameenda, kila kitu imeenda. Sasa Mungu anasema tuungane, tuwafuate. If you win your opponent to become your army, hautakuwa na maadui. Change your enemies to an army. Change your enemies into an army. Geuza maadui kuwa jeshi lako.
Ujumbe wa leo, kama hujashika sahihi, shout with me. Inua mkono. Say cry. Hujasema, say cry. Heal and move on. Talk to me, say again. Cry, heal, move on. Cry,